Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA. Iko hapo.
Wajaluo ndugu zetu, baba amekufa, wanahangaika, wanalia, tukubali tu hata kama Oburu ako na weaknesses, tusimame nyuma yake. Alafu sisi Waluhya unatuambia twende nyuma ya Oburu. Kama Raila alishindwa kutusaidia, Oburu atatusaidia nini? Lazima tujipange kama Waluhya, lazima tujipange. Kama ni kwa Oburu, utaenda peke yako, utaenda peke yako. Tunapatana? Wangapi wanasema naongea ukweli? That is the truth. Na hiyo ndio iko kwa ground. Kwa hivyo tusipotoshe watu wetu, tuwaelekeze vizuri, si ndivyo? Na hiyo ndio sauti ya
Sifuna, simama tu. Na ningependa nikiendelea, ningependa uwe hapa. Niko na sababu. Kuja, just kuja. Sasa nitaongea. Mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha?
Bwana Sifuna, ni kweli sisi tulisimama na William Ruto.
Secondly, I think you read the interview that Sifuna had Kenya Times recently, where he made it very, very clear. Being a Secretary General at the spokesperson of the party, he clarified every issue. And since then, we have not seen any writing about Sifuna in the newspapers at all. Sasa wewe ni nani? Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party. And he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future. Ama sivyo? The guy is built for the future. You know what I mean? Ukiangalia huko mbele, utaona Sifuna. Utaona nani? Sifuna. If you don't know what I'm saying, go home, fikiri.
Pale Senate mimi siogopi watu, hao viongozi wangu watakwambia. Ile mtu hatari labda ni hii kijana ya Nyandarua hii, anaitwa Methu kwa sababu anasema anajua karate. Yeye labda anaweza ogopa yeye. Lakini Khalwale jameni, unaogopa Khalwale kwa nini?
Vijana mnasemaje? Enyi vijana mnasemaje?